Joseph Mbilinyi ama maarufu unaweza kumwita Sugu, kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya huko Nyasa, Mbeya. Sasa alikuwa akizungumza na watu. Utakumbuka uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo sasa hivi umekwisha kumalizika na umekwisha kufanyika. Alikuwa akizungumza hapa na wanambeya, anasema kwamba ifike mahali tofauti katika chama chao zisahaulike ambazo zilitokea kwenye uchaguzi ili waweze kutekeleza malengo yao kama chama kuelekea mbele. No reform no election. Sasa anasema hivyo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Sasa nitakuwekea clip yake, lakini kubwa ni kwamba ameshambuliwa sana kwenye comment hapa Twitter. Kuna hii hapa clip imewekwa na Mwanzo TV Plus kutokea huko Mbeya. Mmoja kati ya wadau ameandika, mnafiki huyu, ogopa sana mtu neutral, anytime anaharibu upepo. Mtu mwingine ameandika timu Mbowe kaanza kuongea. Mtu mwingine pale ameandika sahihi mkuu. Sasa comment nyingi sana watu wanamshambulia Sugu kwa kuonekana kwamba anaonekana kama ni mnafiki. Yeye alikuwa timu Mbowe, na utakumbuka kipindi cha uchaguzi baadhi ya watu walijitokeza hadharani kusema wanamuunga mkono nani, akiwemo Godbless Lema. Yeye alijitokeza hadharani kusema kwamba yeye anamuunga mkono Tundu Lissu. Lakini pia watu kama kina Wenje wenyewe walijitokeza kusema wako timu Mbowe. Sasa Sugu hakusema kitu chochote tangu lile vuguvugu la uchaguzi lilikuwa linaendelea mpaka hivi sasa. Leo hii alikuwa sasa alikuwa anazungumza na watu wake huko Mbeya, na hiyo clip hapo na kuwekea tu sauti yake, alafu hizo ndizo baadhi ya comment watu wakiwa wanamshambulia kwamba yeye ni mnafiki. Msikilize alafu na wewe dondosha maoni yako hapo. Cha msingi yeye anataka wanachadema warudi kwenye umoja wao.
Sababu yale yote tunayoyasema, no reform no election, hayatafanikiwa bila umoja, kwa sababu sisi tunategemea nguvu ya umma, nguvu ambayo ni ya miongoni mwetu. Umma hauwezi kusapoti watu ambao hawako pamoja. Kwa hiyo tutaipata nguvu ya umma tunayotaka kuitumia kama umma utaona kweli tuko pamoja, sio tuko vipande vipande vipande. Ndugu zangu, tunahitaji nguvu hii ya umma kwenda kusimamia yale malengo yetu, kwa sababu wenzetu CCM wao wanatumia nguvu ya dola, wao hawana nguvu ya umma, wao wanatumia nguvu ya dola kufanikisha malengo yao. Sisi tunahitaji nguvu ya umma kufanikisha malengo yetu.